Video hii iliyotembea ama kutrend mitandaoni imezua gumzo baada ya watu kuweza kuizungumzia katika upande ambao sio mzuri, baada ya kuonekana Tiffah akiwa anakata mauno kweli kweli, lakini hakuwa peke yake, alikuwa na ndugu zake hapo, binamu zake wakiwa wanakata mauno, wakati anayewarekodi akiwa ni mtu mzima mwenye akili zake na akiwa anafurahia kabisa iko kitendo. Mpaka sasa hivi hatujui kama Zarina Hassan ameonana na hii video na ameifikiria vipi, hatujui. Japokuwa tunaonaga yeye mwenyewe amekuwa akiwarekodi watoto wake video mara kwa mara, lakini amekuwa hawafanyishi vitu vya design hii. Lakini Esma Platnumz tunaona design kama amevuka mipaka hivi na amekwenda kufanya vitu kama hivi kwa watoto na kuwarekodi na kuweka mitandaoni. Lakini kwa upande wa Esma, yeye mwenyewe hajaona shida kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana akaweza kurekodi pamoja na kuposti. Ina maana kama angeona shida ingekuwa kinyume na hapo. Hatujawahi kuona Esma akirekodi mtoto wake katika hali kama hizo, lakini amekwenda kufanya hivyo kwa Tiffah. Of course Tiffah ni mtoto mchangamfu, mtoto mjanja sana, ambaye pia alisababishaga mpaka mama yake kuwatukana watoto wa Kitanzania kwamba hawana akili, wajinga wapo hapo, lakini mtoto wake yeye yuko smart sana, na ndio maana anaweza kufanya vitu vingi sana, na hata hiki huenda pia amejifunza humo humo kwenye simu ambazo mama yake anampatiaga. Lakini swala la kumweka mtoto atwerk namna hii katika mitandao ya kijamii, hata tu nyumbani, mazingira ya nyumbani, inaonyesha ni linamtengeneza mtoto katika mazingira mabaya sana, na mwisho siku aje kuwa mtoto wa hovyo, maana tunajua kuna vijana wa hovyo. Sasa huyu mtoto atakapokuja kuwa mtoto wa hovyo, hii itakuja kuleta taswira tofauti na msijue ni wapi alipozitolea hizo tabia, kumbe ni ma-aunties wakikutana naye wanamwambia twerk, wanamshangilia kama hivyo, wanampa sifa, bichwa linaongezeka kuwa kubwa. Mwisho wa siku anaona sasa hivi ndio vitu vyangu ambavyo mimi natakiwa kuvifanya. So hili swala watu wamelifokea, wamelikemea kweli kweli katika comment na kusema kwamba Esma anachokifanya sio vizuri, amepeleka utandale wake huko South Africa. Lakini ukiachilia mbali hilo, hii ni kama roho mbaya, kwa sababu yeye kama anaona ni kitu kizuri, mbona watoto wake hawafanyishi ama ndo hawako smart kama Zari alivyosema? So kila mtu ametoa maoni yake, wengine wamesema kwamba ni auntie tu anacheza na mtoto wake, watu waache kuchukulia vitu serious sana, hiyo ni michezo tu ambayo watoto wanaweza wakacheza kwa namna moja ama nyingine. So kila mtu amejaribu kuzungumza kile anachokiona yeye kiko sahihi kwa namna ambavyo yeye amelelewa maybe, lakini kwa Esma pengine malezi yake ambayo amelelewa na ameona kwamba yuko sawa kufanya hiko kitu, na ameona pia hakitaleta madhara hata kwa baba wa mtoto huyu, yani Diamond Platnumz pamoja na mama yake Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Wameona hakutakuwa na madhara, na ndio maana akaamua tu kufanya hivyo kwa nia nzuri tu, kwa nia njema, maybe ili kuonesha ufundi wa Tiffah katika swala zima la kudance na nini hivyo tu. Mimi sidhani kama alikuwa na nia mbaya, na pengine hakujua kama watu wanaweza wakareact sana kutokana na hii video ambayo aliweza kumrekodi mtoto wa kaka yake. Make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, na tukutane tena next time. Bye bye.